Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tuko ndani ya mwezi wa mfungo sita na leo ni mwezi mosi Rabiul Awwal, sawa na tarehe 14 ya mwezi huu wa 8 2026. Leo nakuletea sikha mbalimbali za sala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikisema sikha maana yake matamko mbalimbali jinsi ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo nitakuletea sikha takriban nne tu, nne. Kila moja nitakwambia kazi yake nini, unafanya matumizi gani, nitakueleza biidhnillahi taala. Wallahi lazim, kama utazisoma na kama utadumu nazo mara kwa mara, asubuhi jioni, asubuhi jioni, kuna vitu vingi sana Mwenyezi Mungu atakwenda kukufanyia. Mojawapo, Mwenyezi Mungu atakuondoshea dhiki katika maisha. Mojawapo, Mwenyezi Mungu atakuondoshea yale magumu na mazito uliyokuwa nayo. Lingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea madeni makubwa unayodaiwa, dhiki uliyokuwa nayo na kadhalika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafungua mambo yako, kila yale ambayo kwamba amefunga Mwenyezi Mungu atayafungua. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia ufahamu. Ndio maana hii hata baadhi ya wanafunzi wale ambao wanasoma university, wanasoma sekondari, wanasoma wapi, unapoingia darasani asubuhi basi unasoma, na unapotoka darasani wewe unasoma, unapotoka darasani unasoma, unapotoka unasoma. Mwanafunzi atakayefanya hayo, wallahi lazim atapata alama za juu sana katika mitihani yake. Na hii imefanyiwa tajriba, imejaribiwa na ni kweli kabisa inafanya hivyo. Kwa hiyo leo, kuanzia leo anza kudumu nayo hii, fanya mara kwa mara, hususan nimezileta katika mwezi huu ambao amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende katika ya mwanzo kabisa. Hii ataisoma yule ambaye anataka elimu. Ukishaingia darasani Muislamu, wewe unaisoma university, unatafuta degree, unatafuta masters, umeshaingia darasani, basi kabla kuanza masomo yako soma hii, na ukimaliza masomo yako soma hii, ukianza masomo yako soma hii. Wallahi nakuhakikishia, narudia, wallahi nakuhakikishia Mwenyezi Mungu atakufungulia sana na utapata alama za juu sana katika mitihani yako. Nitairudia mara tatu hapa, ichukue nenda kaifanyie kazi. Utasoma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimni binuri lfahmi wa tudhih li ma ashkara hatta yafham innaka anta ta'lam wala a'lam innaka anta a'lamul ghuyubi. Narudia tena, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimni binuri lfahmi wa tudhih li ma ashkara hatta yafham innaka anta ta'lam wala a'lam innaka anta al-alamul ghuyubi. Narudia tena kwa mara ya tatu. Narudia tena kwa mara ya tatu. Hii anaisoma mwanafunzi wa aina yote yule, awe anasoma siku kusoma siku tafuta masters, anasoma siku tafuta udaktari, si kitu gani sijui, yuko sekondari, yuko haijalishi, lakini kila akiingia darasani akawa anaisoma hii swala hii ya Mtume, Mwenyezi Mungu atakuzidisha ufahamu sana, na wallahi lazimu utapata alama za juu sana katika mitihani yako. Narudia tena, unasoma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimni binuri lfahmi wa tudhih li ma ashkara hatta yafham innaka anta ta'lam wala a'lam innaka anta allamul ghuyubi. Unaisoma hiyo mara moja tu, la mara nyingi, mara moja tu. Ukiingia darasani unasoma na ukitoka unasoma, ukiingia darasani unasoma na ukitoka unasoma. Alafu utanipigia simu mwisho wa siku. Namba zangu ziko chini hapo, utanipigia simu mwisho wa siku. Hiyo ni ya kwanza inshallah. Hii ni kwa ajili ya wanafunzi wale ambao wanakwenda maskuli kusoma ama unajiandaa na mitihani, basi ukiingia darasani isome sana hiyo, isome sana hiyo swala ya Mtume, hiyo inaitwa salatul fahmi. Isome nzuri sana katika kusaidia wanafunzi. Twende katika sikha ya pili, katika swala ya pili. Sasa hii Ni kwa ajili ya mtu kumfungulia mambo yake ya kimaisha, mambo mazito na madeni, una dhiki nyingi sana, mambo yako yamefunga, mipango yako imekuwa mizito sana, haieleweki. Basi utasoma hizi hapa. Utaanza na hii Salatul Fatihi. Utasoma Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima ukhlika al-khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Narudia tena. Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima ukhlika al-khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Hii unaunganisha na hii pamoja zote mbili hizi. Ukimaliza hapo na kuja kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afati wa tuqdi lana biha jami'il hajati. Narudia tena, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afati wa tuqdi lana biha jami'al hajati. Narudia tena, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afati wa tuqdi lana biha jami'al hajati. Hiyo unaisoma pamoja na hii Salatul Fatih ambayo ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ukhlika al-khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Hii ni ya pili katika zile sigha za kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kwa ajili ya kufungua majambo yako, kuyaondosha yale mazito, kuyafanya yawe mepesi biidhnillahi taala. Hiyo ni ya pili. Twende katika sigha ya tatu. Sasa hii ya tatu ukiisoma hii mara moja inakuwa ni sawasawa na mtu ambaye amesoma siku nzima. Siku nzima. Ukisoma mara moja, yani umesoma siku nzima. Na faida yake hii, ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondoshia bughdha, anakuondoshia chuki, anakuondoshia kila kilichokuwa kibaya kwako, Allah anakiondosha. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanya wepesi sana katika swala zima la riziki. Mwenyezi Mungu anafungua kila mfereji ambao kwamba kwako wewe umefunga kwa kusoma sigha hii ambayo ninakwenda kusomea hapa muda si mrefu. Lakini kabla sijaisoma hii, niwakumbushe ndugu zangu Waislamu, hususan wale wapenda kheri, leo tuko ndani ya siku ya Ijumaa na leo tumeahidi tutakuwa na dua kubwa sana kwa ndugu zetu ambao wanajitahidi kuchangia kamera. Tunahitaji kamera kwa ajili ya kuendeshea shughuli zetu hapa YouTube hapa na katika mitandao mingine ya kijamii, kwa sababu chaneli yetu sasa imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo tunahitaji vifaa vya kisasa vizuri vyenye ubora zaidi. Kamera ambayo tunahitaji na gharimu 1,800,000, na mpaka sasa hivi pesa iliyosalia ni 680,000 tuweze kuipata hiyo kamera. Kwa hiyo niwaombe siku ya leo, kama tulivyoanza jana, kwamba tuombe tena tupate watu 10, na watu 10 hawa inshallah siku ya leo baada ya asiri tutakuwa na dua kubwa kwa ajili yao. Dua itafanyika mara mbili, itafanyika baada ya asiri na itafanyika usiku wa saa 6 usiku vile vile, itaifanya mara mbili dua hii. Kwa hiyo kila katika watu 10 hao utakayetuma sadaka yako hiyo inshallah, basi tutaandika na jina lako na tutakushirikisha katika dua hiyo tutakayokwenda kuifanya majira baada ya asiri, na nyingine utaifanya muda wa usiku saa 6, saa 5 tutakwenda kuifanya nyingine. Namba yetu ya simu hiyo hapo hiyo, ya kwanza ni Airtel 0788 90 51 51, na ya pili huku ni Yas ambayo ni Tigo 0773 11 00 01, 0773 11 00 01. Ukituma sadaka yako basi jina linakuja Ali Athmani, Ali Athmani. Tukiipokea basi tutaandika namba yako kwa simu, tutaandika na jina lako inshallah, na wewe utashiriki na utaingizwa katika dua hiyo tutakwenda kuifanya siku ya leo. Tupate watu 10 angalau, kila mmoja akachangia shilingi 10,000 10,000, lakini sikatai kama mwenye uwezo mkubwa akatoa zaidi ya hapo, ili mradi tuweze kukamilisha zoezi letu hili kwa siku hii ya leo inshallah. Angalau leo nayo tupate 100,000 biidhnillahi taala. Kwa hiyo niwaombe siku ya leo inshallah tutakwenda na dua hiyo kwa ajili ya kuchangia kamera hiyo. Baada ya kusema hayo sasa Twende nikakupa hii sigha nyingine ambayo hii ukisoma inakuwa ni sawasawa umemswalia Mtume Muhammad kwa siku nzima hii mara moja tu, na yenyewe inasoma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Narudia tena, ukisoma hii ni sawasawa umemswalia Mtume Muhammad kwa siku nzima ukifanya mara moja, na Mwenyezi Mungu anakufungulia mambo yako. Mwenyezi Mungu anayafungua yale yote yaliyokuwa mazito kwako, Allah anakwenda anayafungua. Utasoma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika wa ala alihi wa ashabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Nenda kaifanya hii inshallah kwa kiasi ambacho kwamba wewe unachokitaka unachokipenda, utakwenda kufanya hivi vile vile. Hiyo ni sigha ya tatu. Hiyo ni sigha ya tatu. Ya nne, Muislamu ishike nayo, nenda kaifanyie kazi. Hii ya nne utaisoma hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia majambo yako, lakini kubwa zaidi Mwenyezi Mungu atakuongezea upendo. Utapendwa sana na watu, utapenda na kukubalika. Utakuwa unayasema basi alhamdulillah, watu watakuwa nakubali, na utakuwa na mapenzi na mahaba sana na watu. Dumu nayo hii inshallah, na isome mara kwa mara. Inasomaje hii? Unasoma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubba fihi bijahi indaka farj anni bijahi indaka farj anni bijahi indaka farj anni ma ana fihi ilahi la nas'aluka rada alqada bal as'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Narudia tena, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubba fihi bijahi indaka farj anni ma ana fihi ilahi la as'aluka radda alqada bal as'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Usijali, nitaziandika hapo chini inshallah ili muweze kuzichukua. Hiyo nayo vile Muislamu utaisoma kwa ajili ya jambo lako hilo. Mwenyezi Mungu afungue majambo yako na Mwenyezi Mungu akuzidishie upendo baina yako wewe na watu. Lakini hii ya mwisho sasa utakwenda kuisoma vile vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea kila aina ya shida uliyokuwa nayo. Allah atakwenda kuondosha. Kama una maradhi, Mwenyezi Mungu atakwenda ataondosha maradhi yako. Kama una mazito, Mwenyezi Mungu atakwenda kuyafanya kwa mepesi. Isome hii mara 40 kila siku, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Hii inasomwa hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan abdin qalla salatan abdin qillat hilatu wa rasulullahi wasilatu wa anta biha wa anta biha wa anta laha ilaha wa anta laha ilahi wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim farj anni ma ana fihi bismillahir rahmanir rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Narudia tena, unasoma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadi salata abdin qallati hilatu wa rasulullahi wasilatu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim farj anni ma ana fihi bisirri bismillahir rahmanir rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Narudia mara tatu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadi salatan abdi qallati hilati wa rasulullahi wasilatu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim farj anni ma ana fihi bisirri bismillahir rahmanir rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inshallah, zichukue hizi ndugu yangu, zikamate hizi ndugu yangu, na nenda kazifanyie kazi katika kuanzia leo mwezi mosi mpaka unamalizika huu mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita ambao amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, kama una maswali yako unaweza kaacha chini hapo, na usisahau, usiache kulike darasa zetu ili tuone wangapi wanapenda na kufuatilia darasa zetu hizi biidhnillahi taala. Na niwaombe vile vile kwa mtu ambaye ana maoni binafsi anaweza akanitumia katika namba hizo hapo, hizo simu ziko WhatsApp hizo, tuma message yako takwenda kujibu inshallah.
Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.